Sasa nitangulie tu kusema kitu kimoja. Biblia kwenye hiyo Matendo ya Mitume iliyoandikwa hapo sura ya kwanza aya ya 8, Yesu anawajibu mitume. Yalikuwa ni maandalizi ya Yesu anataka kupaa. Ilikuwa ni siku ile ambayo Yesu alipaa, na hiyo siku kabla hajapaa ndo alitamka hayo maneno. Na kilichomsukuma Yesu kutamka hayo maneno ni nini? Kilichomsukuma Yesu kutamka hayo maneno kipo kwenye mstari wa 4, hiyo hiyo Matendo ya Mitume. Hebu sogea hapo, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Alafu ndo baadaye tutaingia huo wa 8 sasa. Sasa mstari wa 4 utaona mitume wamekaa na Yesu. Wote mnafahamu vizuri mitume walikuwa na Yesu kwa miaka mingapi jamani? Mingapi? Mitatu. Wote tunajua kwamba Yesu Kristo alifanya huduma ya hadhara, tunaita public ministry, kwa miaka mitatu. Ile huduma aliizindua. Ukisoma kwenye Injili ya Luka sura ya 4 ile aya ya 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, ndo alikuwa anazindua ile public ministry, ile huduma ya hadhara, akiwa anatokea kaskazini mwa Israeli kunaitwa Galilaya. Alipofika pale akiwa kule akazindua, alikuwa Galilaya kwenye sinagogi, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na hiyo huduma sasa inahitimishwa kwa Yesu kuwatuma mitume, anawatuma pale. Ndio sasa wenyewe wakati Yesu akifikiri wamekaa naye kwa miaka mitatu, Yesu akifikiria watu nimekaa nao miaka mitatu wakiwa kwenye majiundo. Nikizungumza majiundo, mapadre na masista wananielewa kwa urahisi zaidi, na makatekista, inaitwa formation. Hebu sema formation kwa sauti, sema formation. Jamani, mwe mnakuja kwenye mkutano huku utaokota neno moja moja hata la Kiingereza bila kulipia. Amina jamani. Mpe Mungu makofi kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo formation ni kitu kwa lugha ya Kiswahili chake ni majiundo, kuundwa, kutengenezwa. Kwa miaka mitatu Yesu amekaa na mitume darasani, lakini hawakumuelewa. Halo? Hawakufanya nini? Hawakumuelewa. Miaka mingapi? Mitatu. Hawakumuelewa. Mapadri hao wanasoma kati ya miaka 8 na kuendelea, na masista sijui kama nao huwa wanamuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Walei sisi ndio siseme tumebatizwa tukiwa watoto tukapata komunio na kipaimara. Baada ya pale sijui kama Yesu tunamuelewa. Tungekuwa tunamuelewa, nafikiri tungekuwa hatupuyangi puyangi kwa waganga. Hatuelewi. Alo, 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 alo. Hatuelewi. Yani inabidi ili uweze kuelewa, inabidi upate nguvu ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiingia na tunaelewa. Haleluya. Pamoja na Yesu kuwafundisha wenyewe, lakini jamaa hawakumuelewa. Matokeo yake wakati Yesu anawaaga wenyewe wakamuuliza swali la kipuuzi. Yaani mambo aliyokuwa anafikiria Yesu na wanaofikiria mitume anayotaka kuagana nao vitu viwili tofauti. Soma. Nani? Kuna msomaji? Msomaji yupo jamani au hayupo? Asome. Soma mtumishi wa Mungu. Soma kuanzia aya ya 4 usikie sasa anavyozungumza. Anasema hivi, huu ndo wakati ambao wewe unataka kuirudishia Israeli ufalme. Yaani unaona vitu vya tofauti kabisa. Wanamuuliza huyu anataka kuaga wakahubiri, wenyewe wanauliza habari ya ufalme. Wamechoshwa na utumwa wa Warumi, kwa hiyo wanafikiri Yesu labda amekuja kuwaokoa hivi kutoka kwenye ukoloni wa Kirumi. Sasa wanamuuliza swali, wakaona Yesu, naona badala ya kusikitika akasema wacha niwape Roho Mtakatifu, ndo wataelewa. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hebu soma baba mtumishi.
Ninasoma. Hata
Hizi maiki sasa ni changamoto na zenyewe. Ngoja nifungue. Mungu atusaidie, tuwaombee mafundi mitambo wetu wanafanya kazi kubwa, najua wako kwenye wakati mgumu saa hizi. Hebu wapigie kwanza makofi pamoja na hali ya umeme na nini. Wanakutana na wakati mgumu. Sasa hii miwani yangu hii hainiwezeshi kusoma vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 4. Mimi ya kwangu hapa kwa sababu inafanya kazi. Ngoja sura ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, na naomba hapa mpasikilize vizuri kabisa. Sasa wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Yesu akawaambia sasa, akaona hao akili yao iko mbali na ufalme wa Mungu. Wanawaza ufalme wa kisiasa. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Sasa ili nyinyi kuondolea kiherehere.
Ndo akasema sasa mtapokea nguvu, ili kuondolea kielele, kuuliza maswali ambayo sio kipaumbele cha Mungu. Ndo akawaambia nini? Turudie yale maneno sasa. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndo akasema hawa watu wanaweza wakanifanya nikae duniani milele wakati kuna mipango ya kwenda kuwaandalia makazi. Akaambia mtapokea nguvu, nendeni mkajifungie kule. Mtakapopokea nguvu ndo mtaelewa. Mkipokea nguvu sasa ndo naendelea, mkiendelea mbele pale, anasema wakipokea nguvu ndo watakuwa mashahidi Yerusalemu na Samaria na mwisho wa nchi. Na pale nguvu ikipokelewa ya Roho Mtakatifu ndo watu wanaweza kuelewa. Kwa sasa hivi pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuelewa. Mwanadamu ni kiumbe asiyeeleweka. Katika viumbe duniani ambavyo Mungu aliumba havieleweki ni mwanadamu. Mungu peke yake ndo anavielewa, na ndo inabidi Mungu mwenyewe avishushie Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ndo tutapokea kwenye viwanja hivi. Na huyo Roho wa Mungu akiingia ndani mwetu kuna kitu kitatokea, ndo tutaweza kuyaelewa mapenzi ya Baba. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hivi hivi watu hawaelewi. Muulize jirani yako, mwambie hapo ulipo hata uelewi kitu. Mwambie kabisa. Ila sasa sisi kwa kujitutumua huwa tunajiona tunaelewa sana. Na hawa jamaa waliona wamemuuliza swali zuri sana. Sasa mzee, sisi tunaona unaondoka lakini hakuna dalili ya kuondoka kwenye utumwa wa Warumi. Huu ndo wakati unafikiri tunakombolewa? Na ambia nyamazeni. Unajua hapa tunazungumza juu ya vipaumbele vya kimungu. Wakati mwingine sisi binadamu tunahangaika na mambo ambayo haya, yani mambo yanayotutesa hata yanatuletea pressure, yanatuletea magonjwa, yanatuletea migogoro. Ni mambo ambayo tunayapachika tu wakati sio mapenzi ya Mungu. Sisi tunachohitaji ni nguvu. Hebu sema nguvu. Kwa sauti kanisa zima sema nguvu. Unisikilize, hii nguvu tunapoipata inatupa mambo yafuatayo. Nguvu hii inayozungumzwa hapa, nguvu moja inatupa kuelewa. Andika kama unaandika haraka haraka. Hiyo nguvu hiyo ambayo tunazungumza hapa, kwanza inatupa kuelewa, kuelewa, understanding, maarifa, yani inatupa kule kuelewa. Alafu tunapata nguvu ya kufanya kazi. Hebu sema kufanya kazi. Sasa kufanya kazi hapa, Yesu hapa anawaambia habari ya utume, lakini hapa ni pamoja na kufanya kazi nyinginezo. Kama ni biashara, manake tupate nguvu. Hapa katikati yetu wote mliokaa hapa hamna karama ya kusema mtasimama mbele mhubiri, lakini kuna watu Mungu anataka awape nguvu ya kibiashara. Mfanye biashara nguvu ya kinguvu kabisa, mpate hela muweze kufadhili Injili. Tuache kuhubiri Injili na hivi vyombo vinavyokatakata. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka humu wafanyabiashara wa Kibena, wa Kikinga, wa Kipangwa, wafanyabiashara wa Kihehe, wafanyabiashara wa Kingoni, wafanyabiashara wa Kinyakyusa, wa makabila yote yaliyoko hapa, watakapopata ile hela wajue hiyo nguvu sio ya kafara, bali ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanunue vyombo, wanunue jenereta, wanunue vifaa ili Injili iweze kuhubiriwa. Tupokee nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya kufanya kazi. Kufanya kazi ya nini? Ya uchumi. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine hawatakuwa na nguvu ya kwenda shambani kulima nyanya, hawatakuwa na muda au nguvu ya kwenda pengine kulima mahindi au kulima miti, kukata mbao na vitu gani, lakini hao watapewa nguvu ya kuhubiri. Ndio hao akina Ladislaus. Maana yake mkipata nguvu ya hela, wahubiri watakuwa wanakuja. Tufike mahala tuwe tunahubiri, hata watumishi wa Mungu wanatua hapa na helikopta kwenye uwanja, wanatulia pale, tunahubiri Injili kwa sababu kuna nguvu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Sasa hivi unajua bado tunafanya mazoezi ya kuhubiri. Unajua mratibu na timu yako, wewe unaweza ukaona kwa sababu huku jimbo la Njombe washakuja watumishi wengi na Makambako hapa watumishi mbalimbali wameshakuja. Ni maandalizi tu, bado injili haijahubiriwa, tunafanya mazoezi. Halo? Kuna watumishi mko hapa, watumishi wenzangu ambao mmekaa pale, tutahudumu wote na wengine bado sijawafahamu vizuri na nini. Haya ni mazoezi. Father hapo ulipo, haya ni mazoezi. Hii sio injili ile ya Kikatoliki inayotakiwa ihubiriwe kwenye kanisa kubwa ambalo lina Baba Mtakatifu, lina maaskofu, lina mapadre, lina mabenki, lina mataasisi makubwa, lina mashule, lina vyuo vikuu, lina vitu gani. Bado haya ni mazoezi. Tunatakiwa tuhubiri injili ya moto yenye watu wenye uchumi. Bado kuna Wakatoliki wengi sana wana hela, lakini hela yao wanakula waganga, hawajaleta hiyo injili kwa Yesu Kristo. Bado kuna watu wapo kule wanahitaji wajazwe nguvu, walete hela. Haleluya kwa Yesu Kristo. Tunawahitaji hao na watazaliwa.
Kwenye mkutano huu kwa jina la Yesu. Kwa nini watazaliwa? Kwa sababu watajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji wakulima wa nguvu. Hapa walio wengi hapa. Jana nilikuwa naongea na watumishi wa kina Gaudens. Akasema Tanzania hatuna wakulima wengi. Wakulima Tanzania wafiki hata 1%. Sisi tuna wakulima wadogo wadogo. Kwenye Kiingereza ndo kunaweka tofauti vizuri. Kuna watu wanaitwa farmers. Farmers ndo wakulima. Alafu kuna peasants. Peasants ndo wakulima wadogo wadogo. Ndo hii tunayohangaika nayo sisi. Halo, muulize jirani yako, wewe ni peasant au ni farmer? Peasant yani ni wakulima wa kawaida tu kwa ajili ya chakula kidogo na kuuza kidogo na vitu na tunaridhika tu tunapoona tumepata kanyumba kidogo, tumeweza watoto kwenda shule, kupata mahitaji ya kawaida kawaida sana. Kwa kawaida ukienda nchi kama Uholanzi, nchi nzima wakulima ni 5% tu, 5 tu ndio wanalisha nchi nzima, wanalisha hata na sehemu kubwa ya Ulaya. Kilimo tu peke yake, mkulima mmoja unaweza ukakuta ana eneo lote la kanisa uzidishe mara 100, mara 2, 3, eneo lote mkulima mmoja ameajiri huko. Kilimo ni kitu kinaajiri watu wakubwa, na mimi nataka hapa angalau kwenye mkutano huu kutoka sasa mwakani majira kama haya tuwe tumetengeneza angalau farmers watatu wakipatikana Wakatoliki kutoka kwenye mkutano kama huu. Nataka nikwambie kuna kitu kizuri kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sasa hivi tunalima kilimo cha kawaida cha kupata mahitaji ya kawaida. Tunataka watu wapokee nguvu, wasogee, wapige hatua, waanze kulima, tuanze kuongeza thamani kwenye mazao yetu, waweze kusonga mbele. Kwa hiyo hii nguvu inayozungumzwa hapa ni ya kufanya kazi, wakulima wa nguvu wale, hata wa peasants wetu waimarishwe pia, soko lao liwe la uhakika. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawa watu wakishiba wakafadhili Injili, tutakuwa tunahubiri bila stress. Na kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu. Nguvu hii pia ni kwa ajili sio tu ya kufanya kazi peke yake, ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na hapa Yesu anawaambia mtakuwa mashahidi kule Samaria, kule mwisho wa nchi, wakati huo ilikuwa ni Roma na Yerusalemu, na kila mahala mtapata nguvu ya kuhubiri Injili. Hivi hivi hamwezi, mmejaa hofu, mmejaa mashaka. Na Wakatoliki wengi sana nguvu ile ya kuhubiri Injili hatuna. Tukiita umoja wa makanisa hapa, ukamwambia Mkatoliki aombe katikati ya umoja wa makanisa, watakaojitutumua ni wachache tu. Mara nyingi sana wanaogopa, wanasema wache wale waombe. Siku moja kuna waziri mmoja aliandaa, unajua waziri, hebu sema waziri. Mnafahamu nafasi ya uwaziri, si ndio? Teule mkubwa kabisa wa rais. Waziri mmoja Mkatoliki akaandaliwa kwenye sherehe moja nzuri sana ya kuchangisha, ile tunaita fundraising, kwa sherehe ya watu mchanganyiko wa dini mchanganyiko sehemu fulani, wakamwandaa. Na unajua waziri kuwa mgeni rasmi sio swala la kumwambia tu utakuwa mgeni rasmi, inabidi umuandae vizuri. Wanasema in advance, umuandae kwa maandishi, akubali, weke appointment, uzungumze naye, akubali, aweke kwenye diary, secretary wake aandike pale vizuri, maandishi yawepo, aweke kwenye ratiba, aangalie kalenda zake, aombe ruhusa ikibidi kwa mkubwa wake kule, asije akamuita. Basi alipokubali, alikuwa ni waziri Mkatoliki. Wakamwambia, baba, siku hiyo ujiandae, wewe ndio utafungua kwa sala shughuli ya kuchangisha hiyo za fedha. Sawa sawa. Baba akajiandaa, akaandaa suti yake, akaenda kule akaandika sala vizuri, akatafuta sala nzuri kwenye vitabu vya kanisa, akaiandika, akaichapa, akajaribu kuikariri, ikakwama, akasema hakuna shida. Akaandika vizuri, akasema nitasoma siku hiyo ya kufungua hiyo kuchangisha fedha. Akaiandaa vizuri kabisa. Siku ya siku ikafika, akaenda. Alipofika kwenye mkutano, watu wakampanga. Unajua mgeni rasmi afu waziri, na mnajua anakuja kuchangisha hela na vitu gani, ana connections, ana watu, tunajua kuna mambo mazuri yatatokea. MC akamkaribisha kwa mbwembwe, akasema tunaye mheshimiwa waziri fulani hapa, amejiandaa vizuri, ndio mgeni rasmi, yeye ndiye atakayefungua kwa sala tukio hili. Na waziri akaja kabisa vizuri, akafika mbele, akachukua kipaza sauti, afu akaingiza kwenye koti lake kutoa sala yake, hakuwa nayo, akawa ameisahau nyumbani. Alafu akawaomba radhi MC pamoja na wageni wenzake, akasema jamani, mabibi na mabwana, naomba mnisamehe, sala yangu nimeisahau nyumbani. Ikabidi tu mtu mwingine anyanyuke aombe. Tumsifu Yesu Kristo.
Hakuwa na nguvu. Hebu sema nguvu. Angekuwa na nguvu angeomba. Halo, muulize jirani yako, ushawahi kusahau sala? Sala ni ya kusahau jamani. Si ni kitu kinatakiwa kiwepo tu. Lakini kwa sababu hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu hawezi kusali. Na hii nguvu tutaiomba, watu wataanza kusali wenyewe kwa jina la Yesu. Tutaomba. Unajua watu tunatakiwa tufike mahala fulani tufunguke. Na sisi hili ndio kanisa la kwanza, kanisa kubwa lina kila kitu. Lazima tufike mahala fulani tusimame kweli kama kanisa. Dunia hii inalisubiri kanisa Katoliki kwa hamu sana. Sisi Wakatoliki tumekuwa tunahubiri miaka nenda rudi kwa njia mbalimbali, kwa njia ya taasisi, kwa njia ya mashule na nini, vitu vingi, mabenki tuna wasomi, tuna kila kitu. Ile kutoka nje proclamation tumekuwa hatuifanyi sana. Sasa hivi ndio umefika wakati tunatoka nje na lazima twende tufike mahala fulani. Baba Mtakatifu mwaka 94, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika kitabu chake ameandika cha Furaha ya Injili, nafikiri cha mwaka 85 kama sikosei, akasema Wakatoliki wafike mahala wakahubiri Injili, wasimame hata juu ya mapaa, waende kwenye kona za mitaa, waende masokoni, waende wahubiri. Ile tuliokuwa tunaona wenzetu wanabeba Biblia wanahubiri, tunawacheka, labda kwa sababu wanakuwa wahubiri kwa usahihi. Inawezekana sisi Wakatoliki tuna mafundisho sahihi, dunia inatusubiri kule nje, tukamate Biblia twende tuhubiri Injili, na watu hao watapatikana kwenye viwanja hivi kwa jina la Yesu, kwa sababu watapokea nguvu. Amina. Hao watu sio mtu mwingine. Mtikise jirani yako ambie ni wewe hapo. Tunahitaji hiyo nguvu. Lakini pia hii nguvu ni kwa ajili ya kutawala. Hebu sema kutawala. Sema kwa sauti tena, kutawala. Hii nguvu ni kwa ajili ya kutawala. Na hapa ninapozungumza kutawala kuna sehemu mbili. Kuna kutawala kwa maana ya kifalme, kumiliki mali, kuwa na vitu, kuwa na utajiri, kuwa na madaraka, kuwa na vyeo na elimu. Hakuna shida. Kwenye hii tunajitahidi kufanya vizuri. Sasa sehemu ya pili ya kutawala inakuja kwenye kutawala mienendo yetu, hulka zetu, tabia zetu. Kuna kitu kinaitwa character shaping, namna ambavyo tunaweza sisi wenyewe zile hulka zetu, tabia zetu za kale, ule utu wetu wa kale, namna ambavyo Kristo anapaswa kuushape kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani sisi kutoa nafasi ya kutawala harara zetu, kutawala hisia zetu, kutawala vionjo vyetu, namna yetu ya kuongea, namna yetu ya kuvaa, namna yetu ya kutembea, namna yetu ya kuishi na watu, namna yetu ya kuongea na watu wengine, namna ya kufanya mawasiliano kwa lugha ya upendo. Hiyo lazima tuwe nayo. Watu hatuna hiyo sana. Na moja ya vitu vinachangia migogoro kwenye jamii ni nini? Ni kwa sababu watu hawawezi kujitawala wenyewe. Watu wamepoteza utawala kwenye ulevi, wamepoteza utawala kwenye umbea. Unajua, mtoto ambaye umebatizwa vizuri, mtoto wa kanisa, katika ofisi yako ya kifalme, mfalme ana namna yake ya kuongea. Nilikuwa namwangalia siku moja waziri, wakati wameteuliwa tu kwa mara nyingine na Mheshimiwa Magufuli, Mungu amrehemu, alipokuwa amemteua tena katika kipindi hiki kabla hajafariki baada ya uchaguzi wa mwaka jana, akawa amemteua yule waziri wa madini anaitwa Doto. Sasa nikaona Doto yu anatembelea moja ya idara za Wizara ya Madini, akawa anaongea kuwapa ile semina elekezi wafanyakazi. Anaambia fulani, jamani, akishapanda cheo kuna namna ya kuongea unapokuwa umepanda cheo. Huwezi tena kama mtu alikuwa yuko getini pale, ni rafiki yako, unasema Joyce njoo. Yaani ukishapanda cheo huwezi kuwa hapo ukaanza kumuita Joyce ambaye yuko kwenye geti, au ukasema Peter njoo, hebu nisubiri hapo. Ah, hiyo sio lugha ya bosi. Bosi anamwambia hapa msaidizi, kaniitie Peter, niitie Joyce. Huwezi tena kusema Joyce njoo, hebu ningoje. Unaonaga wadada hata hapa baada ya kusifu utawaona tu hapa, we jamani, dada fulani naomba uningoje hapa, anaenda huko anapiga makelele, kila mtu anajua. Hiyo sio ya kifalme, sio ya kutawala. Mwambie jirani yako, hebu tawala. Unatembea unashangaa, uko hapa mtu yuko mita zaidi ya 100 kama hapa na kwenye ukuta, unaanza kuita hapa, ambia Ladi, Ladi nisubiri hapo hapo. Utaenda msibani. Yaani mtu unauliza halo, hizo ni tabia mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Ikiwezekana kimbia, mkimbilie tu taratibu, Alafu mambo yana, lakini kuna namna ya kuongea. Sasa tunapopata nguvu ya Roho Mtakatifu, unajua hata hapa naongea na father, hapa naongea na sister, hapa naongea na katekista, hapa naongea na baba askofu. Iko namna ya kuongea. Hapa naongea na waziri, hapa naongea na mtumishi mwenzangu, hapa naongea na watoto wangu, saa hizi naongea na mke wangu, saa hizi naongea na mume wangu. Unajua na sisi wanaume wakati mwingine tunakuwa wababe wababe tu, unafoka foka. Kuna wanaume wanaingia ndani kule wanafoka foka tu, yani akiingia mpaka watu wanasema unafoka foka nini? Siku moja katoto, siku moja nikaingia ndani na hasira zangu, nimetoka huko na mastress yangu, hata sijavurugwa na familia, nimevurugwa tu nilikotoka. Kuna mtu nilikuwa namdai hela yangu, akaniambia nifuate, nimefika kule afu akatoroka na simu akapotea. Nikaja sasa nikaingia ndani, naongea tu peke yangu na nini, katoto kangu hako kadogo kanaitwa Kagrego, kakaniambia baba, mbona unafoka foka? Yaani mpaka nikaona aibu kabisa. Unajua watoto hawana hatia kabisa. Sasa baba, mbona unafoka foka? Na mimi ndo nikastuka, nikarudi kwenye senses zangu, nikasema hii wanaume kukosa hela inavuruga watu akili. Haleluya. Sasa wewe fikiria, unaingia uko unafoka foka tu. Mpaka mtoto mwenyewe anambia, baba mbona unafoka foka? Sasa utamchapa mtoto, si unafoka kweli? Sasa ukiwa ni baba ambaye haujitawala, mimi angalau alinistua. Yaani Mungu alimtumia mtoto. Sasa wewe ni mfalme, wewe ni mtumishi wa Mungu, usiingie ndani unafoka foka hata kama umepata huko mambo hayajaenda vizuri. Tulia, kuna namna ya kuongea. Sasa katoto kakanikumbusha. Mungu sasa mwambie baba, ni kama Mungu anamwambia tu, mwambie baba yako aache kufoka foka. Halo? Kwa nikaacha kufoka foka pale. Lakini kama ni mwanamume mwingine anambia tulia na wewe mtoto, hujui maisha yanavyoenda. Anaongeza na konzi kabisa. Hizo unahitaji nguvu kutawala mikono yako. Hii mikono inayopiga hii, hebu wanaume tunyoshe mikono namna hii. Tufanye hivi. Unaona hii mikono? Hii mikono haijawekwa kwa ajili ya kumtandika boxing mke wako, kumfanya ndo punching box la kufanyia mazoezi. Hii mikono ina kazi ya kufanya. Hii ina kazi ya kubariki watu, kuombea watu. Haleluya. Ina kazi ya kuandika cheki za hela kwamba nenda shuleni mtoto, peleka cheki kwa mkuu wako wa shule, tusisumbuane sumbuane. Kuna kazi ya kufanya na hii mikono, sio kwa ajili ya kutandika watu. Tumsifu Yesu Kristo. Akina mama, hebu gusagusa midomo kidogo hivi. Hiyo midomo ni kwa ajili ya kumwimbia na kuhubiri injili, sio kwa ajili ya kupeleka umbea. Halo? Najua siku moja nikamuuliza mwalimu wangu wa psychology, nikasema kwa nini wanawake wanaongea sana kuliko sisi wanaume? Akasema hata wanaume wanaongea. Nikasema sijakataa, lakini kwa nini hawa wanaongea sana kuliko sisi? Akaniambia kwa siku mwanamke anaongea maneno kati ya 7,000 mpaka 10,000. Nikasema ehe, asante Yesu. Alafu ya pili akaambia wanaume wanaongea maneno kati ya 5,000 mpaka 6,000. Nikasema okay, nikaelewa. 10,000 kwa 5,000. 10 toa 5 ni ngapi? 5. Nikaona kuna tofauti ya nusu. Nikauliza tena swali, kwa nini sasa wanaume ni wepesi kuwapiga wake zao? Akaambia shida ni kwamba watakapoanza kubishana, huyu anarusha neno, huyu anarusha neno, huyu anarusha neno, huyu anarusha neno. Ya mwanamume yanaisha, ya mama yanakuwa bado yapo. Kwa hiyo mwanamume yakiisha, kinachofuata sasa anakuza wewe nyamaza, endelea sasa uje uone. Sasa kama ni mwanamke ni mjanja, nimekupa siri leo. Ukisikia mwanamume tu unabishana naye bado anarusha maneno na wewe unarusha, ujue hapo bado uko salama. Lakini akishakwambia endelea uone, acha, kwa sababu hana akiba tena maneno. Kinachofuata hapo ni ngumu. Leo tutapokea nguvu, midomo itapona na mikono itapona kwa jina la Yesu, kwa sababu nguvu hiyo itatusaidia. Haleluya! Kila mtu itamsaidia kukaa kwenye nafasi yake. Ni mlikuwa mjui wanawake kwa nini tunawatandika? Hatuna maneno mengi. Kinachofuata wewe unyamazi, mimi na ngumi. Unakula box pale, mdomo unapasuka, basi maisha yanaendelea. Sasa hii mikono sio kwa ajili ya kupiga na midomo sio kwa ajili ya ugomvi. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Ukiona mwenzako maneno yamekata, na wewe yatunze hayo, utakuja kuyasema kwenye chama chako kule cha vikopo. Halo? Ndio nikauliza kwa nini wamama ni wambea wambea sana kuliko wanaume? Anasema maneno yale yanakuwa yanawala. Yaani wanaongea anaongea na huyu yanakuwa bado yapo, inabidi aende na kwa huyu. Inabidi aende tena na kwa huyu. Na bado analala nayo. Nikajiuliza nikasema kumbe ndio maana wakati mwingine hata unapokuwa unalala, unajua wakati mwingine wanawake wanajuaga kutupiga kiki, si wanaume tulio wa Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa saa nyingine mnarushiana maneno pale. Unaambia oho, wewe niache mimi nalala. Unalala.
Yeye anaendelea kuongea, anaongea mpaka usingizi unamchukua, anaingia kwenye maneno, anapotelea kwenye maneno, baadaye anastuka huko juu kwa juu, anaanzia alipoishia. Unagundua kwamba kumbe hii ndio. Na tangu yule mwalimu wangu alivyonifundisha hiyo, kweli nikasema sitakaa nigombane na wanawake. Tumsifu Yesu Kristo. Nikiona wanaendelea waendelee, lakini nilipata nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri mpaka hapo wanaume mmenielewa vizuri. Ukiona maneno yameisha, wewe ujue bora uondoke, umpishe, kwa sababu hutamweza kwenye maneno. Na wewe mama, ukiona huyu amekwambia acha, sitaki kuongea, acha. Kama unaona bado unayo mengi, ikiwezekana mpishe, ondoka. Ukirudi umetulia, maisha yaendelee. Hiyo nguvu na hayo maarifa tutapokea kwenye viwanja hivi kwa jina la Yesu. Ni Roho Mtakatifu ndiye atatupa hayo maarifa. Kwa hiyo lazima tupate nguvu ya kutawala vionjo vyetu, kutawala mienendo yetu, namna ya na hii itaondoa migogoro kwenye kazi, itaondoa migogoro isiyokuwa ya lazima kwenye familia, kwenye taasisi, sehemu tunazoishi na sehemu mbalimbali, huko kwenye nyumba zetu za malezi, kwenye nyumba zetu, kwenye jumuiya zetu, huko kwa masista na vitu gani, tutakuwa hakuna kulana tena kwa makatekista, kwa watu gani, tutaishi vizuri kwa sababu tutapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina. Kwa ni muhimu sana kujua hii nguvu tunavyozungumza ije pia katika kutawala vionjo vyetu, kutawala hisia zetu na kutawala mambo mbalimbali. Kwa jambo la msingi ni kwamba pia hii nguvu inatusaidia kumshinda adui. Pointi labda ya mwisho, nguvu hii inatusaidia kumshinda adui. Hauwezi kumshinda shetani kwa nguvu zako mwenyewe, haiwezekani. Lazima iwe ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa tutapokea nguvu sio tu kwa ajili ya kufanya kazi za kiuchumi na kazi tu za huduma na utume, lakini pia katika maeneo ya kujitawala, katika maeneo ya kupambana na adui. Adui huko ulimwenguni ana nguvu. Dunia hii inaongea sana kuliko unavyofikiria. Ukiishi katikati ya dunia ambayo imejaa machaguo mengi, kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu, mambo hayaendi. Dunia hii inapiga kelele. Dunia hii inaibuka na mitindo mingi sana, mpaka wakati mwingine una hela yako, hata una 100,000 umepanga kwenda kununua nywele. Wewe mwenyewe ukifika kwenye duka la nywele, hapa naongea na wamama, ukifika kwenye duka la nywele unachanganyikiwa. Zile ambazo zilikusukuma ukatafute hela uje ununue, unakuta kuna fashion mpya nyingine tatu zimeongezeka nzuri kuliko zile ulizoona mara ya kwanza. Unabaki kuchanganyikiwa na 100,000 yako, inabidi urudi nyumbani ukajipange tena. Unachanganyikiwa. Unamhitaji Roho Mtakatifu tu hata kwenye ununuzi wa bidhaa. Unahitaji Roho Mtakatifu hata unapoenda kununua nguo. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna sauti nyingi, kuna TV nyingi. Huku utasikia kuna DSTV, huku kuna Azam TV, huku na sijui Star TV, huku sijui kuna sijui kitu gani. Zote hizi zinakutaka. Na kule kwenye TV yako kuna channel zaidi ya 100, zote zinakutaka uzitazame zenyewe. Utatazama ipi? Angalia simu yako, hizi simu za kupangusa, kwenye hicho kiganja hapo una kila baraka kupitia simu yako. Lakini nataka nikwambie kwenye hicho kiganja una kila aina ya laana kupitia simu hiyo hiyo. Halo? Halo? Hivi unafahamu niliwahi kumhudumia mtu mmoja Arusha, kijana ambaye alijiunga na mitandao ya waabudu shetani kupitia laptop yake. Laptop tu. Unaona pale kuna jamaa wanarekodi sio wanafanyaje? Ana laptop. Kupitia laptop akiwa nyumbani ameunga kifurushi cha internet, yuko pale akataka kujiunga na mitandao ile ya waabudu shetani inayojitangaza kwamba inatajirisha watu. Akiwa pale tu mwambia njia ni rahisi sana, unapitia njia ambazo hazidi hatua 4. Yaani kama unavyoona tu unavyokuwa unaunga kifurushi, naunga 100 na ngapi sijui nini, namba 1 kifurushi unachokitaka na nini, naye wakamuingiza kwenye mchakato, akapitia hatua kama 4 tu, alafu akamwambia utaona baada ya kupita ile hatua ya 4 kwenye kioo cha kompyuta yako, screen wanaita pale juu itatokea tone dogo tu kama la damu. Mwambia wewe tafuta sindano au kitu chochote, jikate kidogo, alafu jiunganishe kwenye hicho kitone. Yaani damu yako wewe itoke kwenye kidole, alafu uguse kwenye kompyuta yako, kwenye ile damu iliyoko kwenye kompyuta, uguse tu namna hiyo, alafu baada ya hapo utasubiri simu, tutakupa maelekezo. Akafanya hivyo, alijikuta yuko kwenye jumba moja matata sana. Hiyo ni huduma nimefanya mwenyewe, sina muda hata wa kukwambia. Ni huduma nimeongea naye huyo mtu mwenyewe akanisimulia, ni mambo mazito. Kilichotokea pale, alimpeleka babake kumtoa kafara. Kilichosaidia wale walio alikopeleka kwenye ile jumba kumpeleka babake kutoa kafara, kilichosaidia ni kwamba wale aliowapelekea baba wakasema hatumtaki baba yako.
Akasema nenda akamlete mtu mwingine. Kumbe kule baba, namna mtoto alivyomfuata baba yake ampeleke kule, mama alikuwa ni mkarismatiki kule, mwaminifu, muombaji na anampenda Mungu, Mkatoliki safi. Baba akasema, huu ujio wa mwanangu kumpeleka baba yake akaone biashara yake sio wa kawaida. Mtoto wetu hata huwa akija kututembelea kutusalimia sio namna hii. Baba mtoto alimfuata mtoto mkoa, wazazi wake mkoa mwingine. Asa sio kawaida. Mama akaongozwa na Roho Mtakatifu, akabeba mzigo kwenye kifua chake na akili yake kuomba. Asema huu ujio hata kama mtoto amesema baba akaone afu baadaye aje anifuate na mimi sijui tukaone, sio wa kawaida. Akaingia kwenye maombi. Alivyoomba namna hiyo kule, wale jamaa wakamtapika, wakasema wewe, inawezekana mama yako anaomba sana, hata anampigania sana mume wake, rudisha huyu baba yako. Ndio hiyo iliyo nusuru. Halo, hiyo tunahitaji nguvu hii dunia. Hapo kwenye hiyo simu yako unaweza ukajiunga na mtandao wa Abudu Shetani. Wachana na hiyo laptop, hiyo tu simu yako ukitaka unaweza ukajiunga na mtandao wote wa Abudu Shetani, tawi lolote lililoko Marekani au lililoko Hispania au lililoko Italia au lililoko Nigeria, unaweza kujiunga hapo ulipo. Unahitaji nguvu kukataa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo vitu vyote viko kwenye kiganja chako. Lakini ukitaka kumtafuta Mungu kupitia hiyo laptop yako, kupitia hiyo simu yako, unampata. Utakutana na wahubiri wazuri, utakutana na ibada za misa zinaendelea duniani, mafundisho mazuri, yote yako pale. Baraka na laana ziko pale. Na haya ndio maandiko yako kwenye kitabu cha Nabii Isaya, ile sura ya kwanza kuanzia ya 18 na kuendelea. Anasema baraka na mema, mema na mabaya, yote yako kwenye viganja vyako. Chagua mema uishi, chagua mabaya uweze kuangamia. Na simu na kompyuta zetu zote hizi ni mema na mabaya tunayo. Ili uchague yaliyo mema uishi, yaliyo ya baraka, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.